Mungu ameahidi kuwasukumia nje adui wasioonekana, hata kama ni adui waliokuja kwa njia moja. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Wale waliojipanga kula biashara yako, wale waliojipanga kwenye ndoa yako, wale waliojipanga kuharibu watoto wako, Biblia inasema watakuja sawa. Kumbe adui anaweza akaja, lakini ndani ya kuja sio tatizo. Lakini Biblia inasema wanapokuja, Biblia inasema wataondoka kwa njia saba. Maana yake nini? Walichokikuta hawatakifanikisha, kwa sababu Bwana ameweka walinzi katikati yako. Yako majeshi katika ulimwengu wa roho wanaotuzunguka, ambao kwa macho ya kawaida huyaoni, lakini Mungu anaona. Nataka nikwambie adui zako watasukumiwa nje. Sikiliza, inawezekana uko hapo na nitazama, binti umesongwa na mapepo na majini yamekukamata, wamekuwa kama hauna msaada wowote. Umetafuta kazi lakini kazi haujapata. Sikiliza nikwambie, kuna adui kwenye kila tatizo. Nyuma ya tatizo kuna kitu fulani ambacho kinakusumbua. Kila kwenye tatizo lolote, nyuma yake kuna mzizi wake. Lakini Biblia imesema atawasukumia nje adui zetu. Adui yoyote anayekutesa, ninaamuru katika jina la Bwana Kristo aliye hai, wasukumiwe nje.